Ushawahi kujutia kuwa shabiki na kuyawekeza mapenzi yako katika klabu ya Yanga?
Sijawahi kujutia, ila kuna bwana mmoja alinipiga, yani tuseme yani alinipiga yule bwana, alinipiga kweli, yani alinipiga kisawasawa. Lakini mimi Mwenyezi Mungu alivyoniumba sijuagi mimi kulipa kisasi. Kisasi changu yani
Na ilikuwaje? Ilikuwa katika mabishano ama uwanjani ama ilikuwaje mpaka wewe brother bana akakutia mingumi?
kigelegele, yani nani Yang ilikuwa ni kombe la FA. Ilikuwa ni 2000 na ngapi? Green Warriors anampiga Simba.
Ilikuwa 2018 kama sikosei.
Haya, Green Warriors hao mimi nilikuwa
Alitolewa kwa matuta.
alafu Yanga akashinda. Sasa siku hiyo baada ya hapo tumeenda, ilikuwa ni mchezo wa ligi. Yanga ile anampiga Azam. Goli linafungwa na Gadiel Michael. Ilikuwa ni ligi, ni FA hiyo hiyo. Basi nimetoka huko mimi nashangilia kigelegele. Kwanza nikikipiga tu watu unaona watu wamesimama. He? Alichoniumiza yule ambacho yani ndio kinanikera, ni huwa naumia. Yaani kanipiga alafu mbele ya mke wangu. Ila mimi nilimwachia Mungu. Mimi sijuagi kurudisha. Sijuagi kupigana eti kabisa eti tuanze kupigana.
Kwa hiyo yeye ni shabiki wa Simba.
Yeye ni shabiki wa Simba. Alafu sijajua alikuwa sijui ana cheo gani. Mimi siku hiyo nimetoka huko sasa watu wanafurahi. He? Mimi najua anapita. Kanifuata makofi, makofi, mitama, kanipiga. Piga piga mavigelegele hapa. Kwambia kawauliza wajinga jinga nzio huko. Kawaulize ninavyowafanya. Yani piga yani wife mimi akabeba viatu tukaenda nyumbani. Yani ile mimi huwa inaniuma ni da, yani I say da. Ila mimi pigo langu mimi na imani huwa liko tu kwa Mwenyezi Mungu tu. Tulikuwa tunashikawe pale. Sasa pale aliponipigia nilikuwa na kiofisi cha mitumba, nilikuwa nauza nguo zangu mimi mwenyewe. Sasa pale nilikuwa namweka wife, alafu mimi naenda natembeza tembeza wakati mwingine huko kitaani. Siku hiyo sa Yanga ndio inacheza kama kawaida. Siku hiyo nazunguka naambia Simba amepigwa. Wamepigwa. Sasa mimi kuna Kiswahili wanakitumia, wakifungwa nasema hii mama matoto ya watu yamefungwa. Afu napitisha kicheko fulani kile, yani kwa mfano hii mama matoto ya watu yamefungwa. Napiga makofi hapo, mwingine akipiga kigelegele, Yanga raha. Sasa ile mimi na enjoy mimi kama mimi na changamka. Kumbe bana yule bwana ndio vile. Sasa yule bwana mimi alichonifanyia vile sawa, mimi naona yeye alivimba kwa pale akaona kwamba ikashinda. Mimi nika wife kanibebea viatu vyangu, mimi huyo nikanyosha nyumbani, watu wanaanga zangu pale wakaanza na wengine watu wa Simba wale ndio walionifanya pia nikaamini kwamba hiki ninachokifanya ni kitu kizuri. Wakati huo bado sijajulikana, ingawa huko kitando ilikuwa najulikana. Watu wakaanza kumnani wao wenyewe, bwana sio huu sio ushabiki nini sasa? Hata sisi wenyewe umetukwaza bwana, sisi wenyewe Simba lakini sio kivyo.